Mwanamke mmoja mkazi wa kata ya Olasiti iliyopo katika jiji la Arusha anayefahamika kwa jina la Rehema John amekutwa amefariki dunia katika mashamba ya Burka huku mwili wake ukiwa na majeraha sehemu mbalimbali. Baba mzazi wa marehemu amesema kwamba baada ya kupata taarifa za mwanaye kufariki dunia alifika eneo la tukio na kukuta vitu mbalimbali ikiwemo malapa pamoja na shanga ambazo amedai kwamba zilikuwa mali ya marehemu. Imeelezwa kwamba awali marehemu alikuwa anafanya kazi ya kuokota kuni na kuuza, lakini siku ya tukio inaelezwa kwamba alibakwa ndipo akauawa.
Jina langu bwana, mimi naitwa John Makanjo. Aliyefariki anaitwa Rehema John Makanjo. Taarifa za kifo chake nimezipata kwa njia ya simu. Nikawa nimepewa simu kwamba mwanao Rehema amekutwa amefariki, tuseme amekufa. Wapi? Kwenye makahawa kule, kuna kampuni fulani ya makahawa huko, ndio huko walikokutwa. Basi mimi nikaamua kufunga safari. Kwa kweli nilikuwa sipo, nilikuwa nje, nilikuwa mpakani Kenya kule. Nikafunga safari, nikaamua kuja. Nimekuja jana saa 5, nikaongea na wananchi. Nilipofika kwenye tukio hapa, nikaongea na wananchi. Asubuhi ya leo ndio nimeondoka, nikaenda kwenye tukio. Nimefika kwenye ile kampuni, nikamuhitaji msimamizi wa ile kampuni, nikamuona. Nilipomuona nikamwambia nahitaji kuona eneo ambalo mwanangu kafia, nilitembelee. Akaniruhusu, lakini nikawa nimemuomba tuende naye. Basi nimeenda naye mpaka kwenye tukio hilo, maeneo yale. Akaanza kunielekeza, lakini kabla ya kunielekeza nikamuomba samahani, ninaomba hiki tunachotaka kukifanya ni kurekodi kama uko radhi. Akaridhia. Nikampa simu, tukaweka rekodi, tukaanza hatua moja mpaka aliponifikisha pale kwa rekodi maalum. Amerekodi, amenieleza ni kweli huyo mtu ameburuzwa, ule mburuzo akanieleza kwamba sio njia isipokuwa ni mburuzo wa mtu. Basi wakati tunaenda akawa ananielekeza hatua ya kwanza, wakakuta kuna lapa wakalichukua. Hatua ya pili wakakuta kuna lapa la pili wakalichukua. Wakati wanalichukua lapa la pili, nadhani pale kulikuwa na mapambano kidogo, wakawa wamesahau yule marehemu alikuwa na hizi shanga. Kulikuwa na hizi shanga zimekatika pale, ndizo zilikuwa za marehemu. Nikazichukua, tukaondoka mpaka tukafika mahali ambapo walikuwa sasa wamemaliza shughuli zao za kumuua na kufanya walichokitaka. Kweli nimeenda nimeangalia, nikamtambua ni yeye. Mwili wake sikuweza kuufunua zaidi ya uso niliokuwa nimeuona. Hivyo basi kuna vialama kwenye shingo tu kidogo. Zaidi ya hapo sijaona alama ingine kwa sababu sikupata nafasi ndefu ya kufunuliwa, labda nione nini. Labda hizi niziunganishe na ushahidi ambao polisi wanao, kwa sababu inasemekana kuna malapa na kuna vitu vingine ambavyo polisi wameshikilia. Hivyo basi tukaviunganishe, lakini ieleweke kwamba hivi vilisahaulika wakati wanachukua.
Mimi jina langu naitwa Amon Onesimo Laiza, ni mkazi wa Olasiti. Huyu dada aliyekufa Rehema ni jirani yangu. Majira ya mchana huyu dada alienda kutafuta kuni kama ilivyo desturi yake, ni shughuli zake za kawaida, anatafuta kuni anakuja kuuza. Baadaye alienda akaleta ndizi akaweka ndani kwake. Alivyorudi Kutoka kwenye kuleta ndizi ameweka ndani, amerudi kule. Alipofika kwenye eneo la tukio alivyouawa, kulikuwa na kuni zake amezifunga ambazo jana amezitumia kuzipikia. Wakati anachukua hizo kuni, nafikiri hapo ndo shida ilitokea kwamba inasadikika alibakwa, lakini pia alipigwa na kitu kizito maeneo ya shingoni. Kwa hiyo baada ya hapo watu walipiga kelele, walinzi wa kule, baada ya watu kwenda wakamkuta tayari ameburuzwa, wakaanza kukuta lapa, baadaye akakuta nguo, lakini mwisho wa siku akamkuta yeye tayari ameshakata, amesha kufariki tayari. Bahati mbaya au nzuri, mimi sijabahatika kuona mwili wake kwa sababu wakati nafika kwenye eneo la tukio ndipo polisi tayari wameshakuja na kuchukua mwili wake. Inasadikika alibakwa tu. Hizi ndizi ndio alizileta, alivyozileta hizi ndizi, alivyoziweka ndani ndo ameenda akaanza kuzifuata kuni. Baada ya kufuata kuni, wakati anachukua kuni ndo ile tukio ama huo mauti ama hiyo hali iliyompelekea kifo chake kamkuta. Siwezi kusema, sijui kama amenunua, lakini amezitoa huko huko ambapo mauti umemkuta. Ziko tu hapa, ziko hapa kama kuna tulisema jana kwa waombolezaji ambao anajisikia kuzitumia zitumie, maana ziko tu hapa. Alikuwa akiishi mwenyewe. Alikuwa akiishi mwenyewe, nyumbani kwake ni hapa. Hapa ndugu zake tayari wameshakuja na wanawasiliana na polisi kwa ajili ya kupeleka mwili Singida kwa sababu ni mwenyeji wa Singida. Ni mwenyeji wa Singida.